Naam, leo tupo live kabisa na Faisal Salum Toto. Faisal, habari za asubuhi, lakini kubwa upo live kabisa na Sakau Online TV, lakini tunahitaji kufahamu tetesi zinazokuhusu wewe kujiunga na vigogo hivi viwili hapa nchini Tanzania kama mitandao inavyozungumza. Kuna baadhi wanasema kwamba tayari ushasaini pale Dar es Salaam Young Africans, lakini wengine wanasema ushasaini pale wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia wengine wanavuka mipaka kabisa kwa kusema kwamba Faisal Salum tayari ashasaini kule Kaizer Chiefs, timu inayotoka Afrika Kusini, kwa sababu ameweza kumuona kocha huyo akiwepo nchini Tanzania, Nasreddine Nabi. Je, ukweli juu ya hayo mambo yakoje Faisal? Tunaomba tusikie kauli yako kama wewe mhusika, wapenda soka na Watanzania wanahitaji kujua ukweli juu ya haya.
Mimi sina muda ya kuongea mambo mengi kwa sababu kiongozi wangu pale kishamaliza. Kwa hiyo mimi ni mchezaji wa Yanga mpaka sasa hivi, kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ila nawaahidi mengi washabiki wa Yanga. Mimi sina muda ya kuongea mambo mengi kwa sababu kiongozi wangu pale kishamaliza. Kwa hiyo mimi ni mchezaji wa Yanga mpaka sasa hivi, kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ila nawaahidi mengi washabiki wa Yanga. Mimi sina muda ya kuongea mambo mengi kwa sababu kiongozi wangu pale kishamaliza. Kwa hiyo mimi ni mchezaji wa Yanga mpaka sasa hivi, kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ila nawaahidi mengi washabiki wa Yanga. Mimi sina muda ya kuongea mambo mengi kwa sababu kiongozi wangu pale kishamaliza. Kwa hiyo mimi ni mchezaji wa Yanga mpaka sasa hivi, kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema. Mimi sina muda ya kuongea mambo mengi kwa sababu kiongozi wangu pale kishamaliza. Kwa hiyo mimi ni mchezaji wa Yanga mpaka sasa hivi, kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ila nawaahidi mengi washabiki wa Yanga. Mimi sina muda ya kuongea mambo mengi kwa sababu kiongozi wangu pale kishamaliza. Kwa hiyo mimi ni mchezaji wa Yanga mpaka sasa hivi, kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ila nawaahidi mengi washabiki wa Yanga. Mimi sina muda ya kuongea mambo mengi kwa sababu kiongozi wangu pale kishamaliza. Kwa hiyo mimi ni mchezaji wa Yanga mpaka sasa hivi, kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ila nawaahidi mengi washabiki wa Yanga. Mimi sina muda ya kuongea mambo mengi kwa sababu kiongozi wangu pale kishamaliza. Kwa hiyo mimi ni mchezaji wa Yanga mpaka sasa hivi, kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ila nawaahidi mengi washabiki wa Yanga.
Nadhani wote tumeweza kumsikia Faisal Salum Toto ambacho amekizungumza kwa kinywa chake juu ya haya masuala ambayo yanaendelea mitandaoni ya kwamba amejiunga Yanga, tayari ameshasaini Simba, mara yupo Kaizer Chiefs tayari ashasaini, lakini ukweli ni kwamba yeye mwenyewe ameweza kuzungumza ni timu gani tayari ameshasaini, kwa sababu ligi tayari ishakaribia kuisha, bado mechi moja tu Azam aweze kukamilisha. Kwa hiyo na yeye hakuweza kuficha na kuweza kuzungumza kwanza ni timu gani ambayo tayari ameshasaini, na lakini hakuwa na mambo mengi ya kuongea zaidi ya kusema ameshasaini, lakini viongozi wake ndo wanajua ni nini ambacho kinaendelea. Namna hiyo basi, tungekuwa na mawasiliano ya viongozi wake basi tungefanya mawasiliano ili tujue ni kipi ambacho kinaendelea hadi sasa, ni ikiwa ligi bado mechi moja kwa Azam iweze kutamatika.